Dimwa apingwa kila kona, Mwinyi kupewa miaka 7.
Mimi nilidhani Dr. Dimwa saizi kama Chama cha Mapinduzi kwa kweli alichokizungumza hawajakipenda na hawajakifurahia. Itakayo nafasi yake wameshaachia muda mrefu.
Yaani Jongo, sijui kwa nini unanielewa mapema. Yaani sijui kwa nini unanielewa mapema. Huyu Dimwa ni nani? Dr. Dimwa ni naibu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Zanzibar, ambaye yeye alitoa kauli ikihusisha kwamba Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Hussein Mwinyi aongezewe miaka kutoka miaka 5 iwe miaka 7, na hakuna haja ya kufanya uchaguzi kwa mwaka 2025 kwa sababu zitakuwa zikitumika gharama tu zisizokuwa na sababu, ili hali anayeenda kugombea nafasi hiyo kama rais ameyafanya mengi mazuri. Kwa nini tusimuongezee miaka ili aendelee kufanya mengi mazuri? Anasema naibu katibu mkuu wa CCM Zanzibar Dr. Mohamed Dimwa. Dimwa oye!
Huyo ni dokta kabisa.
Dr. Mohamed Dimwa oye!
Wow.
Jamani, mlikuwa mnataka niseme CCM oye ndio mnijibu?
Sasa si ndio tutaka kujibu mambo ya hoye.
Kwani lazima tujibu?
Kaka vipi bana?
Nyinyi mtajibu oye ya nini?
Si jukumu letu hilo.
Itakayotuhusu.
Kauli ya Ikulu oye!
Oh yeah.
Maamuzi hayo sasa. Nyie jamani, mambo haya. Huyu Dr. Dimwa ashughulikiwe. Mnasemaje ndugu zangu? Ashughulikiwe.
Kamati ya maadili ishughulike naye.
Ameleta taharuki huyu Dimwa, ameleta taharuki, ashughulikiwe.
Sema CCM watu kama wapo sana.
Avuliwe mamlaka alionayo.
Awe.
Na ni wengi kweli kweli.
Wewe umeanza kuwasikia muda gani?
Na kuna wengine unajua ni pengine labda wanakuwa hawana cha kuzungumza. Labda upo kwenye kikao fulani, mnajadili masuala fulani ya chama,
Ndio.
Unasema mimi nitatoka kwenye hichi kikao bila kuzungumza.
kwa kuwa umekosa la kuzungumza,
Ngoja na mimi nizungumze we.
Akatia neno daktari.
ili utengeneze tu mijadala huko, basi maisha yaendelee.
Maisha yaendelee. Lakini watu design ya Dr. Mohamed Dimwa hawajaanza leo. Walianza, wewe umeanza kuwasikia muda gani? Mwenzangu wewe. Wewe umeanza kuwasikia muda gani watu kama hawa wenye mawazo kama ya Dimwa?
Daktari Dimwa.
Shakumsikia pia nani?
Ulimsikia nani unasema?
Shakumsikia ndugu yetu ambaye sasa hivi sijui yuko wapi.
Nani wewe? Nani yule kesi?
Mzee wa kazi. Mzee wa kazi. Kongwa.
Aha.
Yeah.
Hujawahi msikia mwingine?
Lakini pengine alikuwa hakuwa serious, eh?
Hujawahi msikia mwingine? Na akitaka rais aongezewe miaka labda.
Labda uniambie wewe.
Hizi kauli sio ngeni kwa Watanzania. Na kila akisikia kauli za rais kuongezewa miaka kuna kitu anakumbuka. Anaomba kukumbushwa.
Sema tuwashukuru sana ambao walituletea masuala ya katiba, yani waliwaza mbali.
Kweli eh?
Vingine
Uvurugaji ungekuwa mwingi sana.
We.
ingekuwa tu mtu anaamka asubuhi anakuja na laki.
Maana na hoja yake basi.
Kwa hiyo asiongezee.
Katiba inazungumzaje?
Wewe bwana, hilo sawa, tushapita. Twende kwenye taarifa nyingine tumalize.
Kwa hiyo tukubaliane basi, tupite huku tukubaliane, aongezewe asiongezewe.
Katiba inasemaje?
Katiba inazungumzaje?
Katiba inasema kila baada ya miaka 5.
Basi nimemaliza.
Basi ibaki hivyo.
Sisi tunasemaje? Katiba si imesema hivi?
Labda wewe sasa utuambie wewe unasemaje?
Sisi ni waumini wa kufuata katiba bwana.
Wewe mwenzetu unataka kusema nini?
Mimi nataka kusema hivi, CCM oye.